Sikuwepo hapa nchini wiki iliyopita, nilikuwa safari nje ya nchi. Kwanza nilikwenda kule Doha katika nchi ya Qatar ambako kulikuwa na mkutano wa IPU. IPU ni Interparliamentary Union, umoja wa mabunge duniani. IPU imeanzishwa kama ni mojawapo ya taasisi za Umoja wa Mataifa ambapo mabunge yote duniani yanakutana na kujadiliana mambo mbalimbali na kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo na mimi nikawa nimekwenda kama spika kuwakilisha katika mkutano huo, wakiwepo wabunge wengine watano ambao wanakuwa wamechaguliwa na bunge zima. Sasa wiki iliyopita nilipokuwa sipo, kama nilivyosema, nilikuwa safarini kwa sababu ya hiyo mikutano miwili. Pametokea mambo mengi na nyinyi kama waandishi mnajua. Imetokea mambo mengi. Mojawapo ya habari kuu katika vyombo karibu vyote vya habari imekuwa ni taarifa ya Profesa Mussa Assad CAG kuingia bungeni na ikawa ni sehemu ya mjadala mkubwa sana. Sasa kwa kuwa sikuwepo, nimeona ni vizuri tuongee kidogo kuhusu jambo hilo. Kwanza, wengine wamekuwa hawaandiki vizuri. Taarifa ile inapokuwa imekabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais, ni Mheshimiwa Rais anayeileta bungeni kupitia wasaidizi wake, na ndivyo ilivyofanyika. Kwa hiyo mawaziri ndio waliweka mezani taarifa ile mle bungeni. Kuweka mezani taarifa ile mle bungeni, tafsiri yake ni kwamba taarifa hiyo sasa ni mali ya bunge, lakini ni open kwa public, lakini ni mali ya bunge, kwa maana kwamba sasa sisi tunapaswa kuifanyia kazi kwa kuichambua hatua kwa hatua kama ilivyo utaratibu wetu ulivyo. Kwa hiyo nitaagiza nitakapokuwa Dodoma itapelekwa kwenye kamati husika ambazo ni kamati mbili, kamati ya Public Accounts Committee na kamati ya Local Authorities Accounts Committee, kwa maana ya serikali za mitaa watapelekewa kamati ya hiyo ya LAAC, na hesabu za serikali kuu zilizokaguliwa ripoti yake itapelekwa kwenye kamati ya PAC. Sasa pamekuwa na kidogo ufafanuzi usio kwa sawasawa. Kilichowekwa mezani ni nini? Kilichowekwa mezani ni audit queries. Ni audit queries. Kilichowekwa mezani sio ukweli wenyewe kwamba sasa kila aliyetajwa mle kwamba kuna hela fulani imekosekana, si imefanyaje, kwamba sasa huyo mwizi sijui nini. Kama taifa ni vizuri tukaelewana kimsingi. Audit queries zile zikishawekwa mezani, kazi ya kamati hizi ni kuwaita wahusika na kuwasikiliza na kutaka watoe ufafanuzi wa nini kimekosekana. Kama kuna vocha zilikuwa hazionekani, basi vocha hizo zinapelekwa kwenye ofisi ya CAG, wanazikagua, na kwa pamoja kazi hiyo inafanywa na maofisa wa CAG na wabunge, wajumbe wa kamati hizo. Lakini kazi ni ya kamati ya bunge. Hao maofisa wa CAG na maofisa wa bunge wanakuweko mle, na maofisa wa bunge wamo na wahasibu na wanasheria na nani, hao wote ni supporting staff, lakini wenye kazi yao wanakuwa ni wale wabunge wa ile kamati. Kwa hiyo msiwanyang'anye au tusiwanyang'anye jukumu lao hilo la kufanya hivyo. Tukijenga utamaduni kwamba mtu akitajwa tu kwamba karatasi hii imekuwa hivi, basi ni hukumu moja kwa moja, inakuwa hatuendi vizuri kama taifa. Na hivyo ndivyo inavyofanyika katika Commonwealth yote. Kwa hiyo kilichopo ni nini sasa? Hakuna tatizo katika swala la ripoti. Ni ripoti ya kawaida kama ripoti nyingine. Toka tumepata uhuru, kila mwaka ripoti zinawekwa mezani, halafu zinapitiwa mwaka mzima, kwa sababu ni voluminous. Mwisho wa mwaka kamati ile inaandika taarifa yake. Huwa mnasikia taarifa za kamati. Sasa kamati ya PAC, kamati ya LAC na kamati nyingine ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti, maana bunge lina kazi nyingi, wanatoa taarifa zao bungeni, bunge linaazimia kwa yale mapendekezo watakayokuwa wametoa kamati au mengine yatakayoongezewa mle bungeni. Likishaazimia sasa, yale ndiyo maagizo ya bunge kwa serikali. Kwa hiyo nawarudisha, tatizo letu ni nini hapa limesababisha magazeti, vyombo vya habari, pakawa na maneno mengi. Tatizo letu ni maneno ambayo Profesa Musa Juma Assad aliyasema kule Marekani, na majuzi alipoita waandishi wa habari Dodoma akarudia tena kwamba ataendelea kuyasema maneno hayo. Maneno yale sisi tumeyakataa kwamba si maneno ya kistaarabu. Hilo ndio tatizo, sio taarifa, sio nini. Hakuna aliyelalamika kuhusu taarifa. Kwani taarifa ya CAG hiyo iliyowekwa juzi ya 2017-18, nyinyi mmesikia bunge limesema vibaya jambo gani mpaka bunge tukasirike tuanze kugombana? Kuna nini mle ambacho bunge tumesemwa alafu tumenuna? Mbona ni taarifa ya kawaida, hakuna maneno, tunafanya kazi vizuri tu kwa upande wa taarifa. Shida yetu sisi ni mtu ambaye kwa matamshi yake yeye kama yeye ametamka maneno yasiyokuwa mazuri kwetu sisi. Na ninyi ni mashahidi kwa kukataa kwetu neno hili la dharau na kejeli. Hata katika maisha ya kawaida, wewe unamuita mtu jina fulani, anakuambia bwana tafadhali, mimi jina hili silipendi, nalihesabu kama ni dharau kwangu, na silipendi. Wewe unang'ang'ania unasema nitaendelea kuita. Bwana wewe, mimi hiki sipendi, usiniite hivi. Unang'ang'ania, unaendelea kumuita. Ni ustaarabu duniani? Tena unaahidi na nitaendelea kulitumia. Ndio mtu hataki. Acha. Unalipenda sana, sijiite wewe. Wewe sio hataki, sasa wewe unang'ang'ania nini? Sisi hatutaki hilo jina. Narudia tena, namwambia rafiki yangu Profesa Juma Mussa Assad, hili jambo aliache. Taarifa sisi tutafanyia kazi kama ilivyo ada, na Watanzania watapata mrejesho wa kila jambo ambalo limetajwa mle ndani. Sisi hatuhukumu watu tu haraka haraka au ovyo ovyo, hapana. Ametuletea queries zile tutafanyia kazi, lakini msisitizo wetu ni mmoja. Kwa kuwa bunge lilikwisha kufanya uamuzi wa kwamba halifanyi kazi na mtu anayeitwa Profesa Juma Assad kwa sababu ya kulidhalilisha bunge, uamuzi huo ni uamuzi halali na hauingiliwi na mtu yoyote. Ni uamuzi wa bunge kama yalivyo ulivyo uamuzi mwingine wote wa bunge. Tena ni azimio la bunge. Katika nchi za wenzetu kote, ikifika mahali bunge limeonyesha kutokuwa na imani nawe, unajiuzuru, hung'ang'anii. Lakini si kazi yangu wala wajibu wangu kumfundisha nini cha kufanya Profesa Assad. Anampa Mheshimiwa Rais wakati mgumu tu bure kabisa. Tumekwishaamua hatufanyi kazi na Mussa Assad, lakini sisi tutaendelea kufanya kazi na ofisi ya wananchi, ofisi ya ukaguzi wa taifa. Ofisi hiyo ina maofisa wengi wengi wa kutosha, kama lilivyo bunge, kwamba nikifa leo Ndugai, bunge la Tanzania limekufa. Akifa leo Mussa Assad, ofisi ile ya ukaguzi ya taifa imekufa. Hapana, sisi ni binadamu, tunapita. Na hizi ni taasisi zipo, kama zitabadilika kutegemea na sheria itakayotungwa na bunge litakalokuwepo wakati huo. Kwa hiyo bunge halifanyi kazi na Mussa Assad. Huo ni uamuzi seriously, wala sio wa kujoki hata kidogo.